Cawabe Media, karibu kwenye Mbelenga Mbelenga za kimichezo. Mbele yako ni mchambuzi wa masuala ya kabumbu Mwayombo. Kwema, Mungu anasaidia.
Mimi niko poa. Fresh.
Mimi nataka tuanzie hapa kwanza juu ya kauli ya afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba, Ahmed Ali. Jana alitweet akasema kuwa mashabiki, akaomba mashabiki wajitokeze kwa wingi kwenye mechi yao ya mwisho dhidi ya Kagera Sugar, mchezo ambao unaenda kupigwa kesho. Pengine ile kauli watu wakawa wanapigia mstari. Simba Sport Club ni kana kwamba mechi ya tarehe 25 hawaitambui mpaka hivi sasa, kutokana na ile kauli ambayo aliongea Ahmed Ali alivyotweet yale maneno yake.
Simba hawakufurahishwa na ule mchezo kupigwa kalenda. Yes. Kwa hiyo kulikuwa kuna vitu vilitokea, yani wao wenyewe walikuwa waelewi. Unajua hadi Jumatatu wanaenda Tabora hivi kucheza mechi ya Jumatano, walikusanyana tu. Yes, kuna watu wa kutoka kambini pale. Kuna mmoja kwa moja akakutana na kwenda kwenye mechi. Simba walikuwa wamevurugwa sana. Yes. Na kulikuwa kuna vikao vingi Msimbazi, unajua. Watu walikuwa wanajadili, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Yani kwa hiyo hiyo mechi ya tarehe 25 kwa Simba inaweza ikawa 50-50. Usishangae usipowaona uwanjani.
Simba
Usishangae. Yani Simba wanarudia ile ile kama walivyofanya mwanzo. Unakumbuka mechi ya mwanzo wenye mamlaka ndio waliamua kuahirisha, lakini Simba walikuwa tayari kukatwa alama tatu. Ina maana hata mechi hii hapa Simba wapo tayari tena kukatwa alama tatu kama hawatatokea uwanjani.
wako tayari kwa adhabu yoyote.
Yani wapo tayari yani wapo tayari kwa sababu yoyote ile.
Pengine vile vikao vilivyokuwa vinaendelea ndani ya Simba havijatoa mwarobaini.
Bado. Kama unawafuatilia vizuri posti zao saizi ama watu wa Simba saizi wanakwambia bado mechi ngapi?
Bado mechi moja
Moja. Utofauti wa Simba na Yanga ni kwamba Yanga wakiwa na jambo lao watapiga kelele sana, wataongea sana. Simba wao wanakuwa na mafumbo mengi, lakini imeisha hiyo. Hawatengenezi tension yoyote, mnaweza kuona mbona kama wapo ama hawapo, hawapo ama hawapo, lakini ni maisha ya Simba ambayo wamewazoea. Yes. Kwa hiyo kwa issue ambazo zilitokea baada ile mechi kuahirishwa Msimbazi pale, sijashangaa haya mafumbo ambayo Simba wanayatoa wakati huu, kwa sababu Simba wao wanataka kujua kwanza tarehe 15 sababu nini mechi haikuchezwa?
kuahirishwa kwa mchezo,
Na ukiwafuatilia wana logic. Hakuna sababu muhimu ya kuahirisha mechi ya tarehe 15. Yaani hapo TFF na bodi ya ligi hawachomoki. Yaani Simba watawauliza kulikuwa na tatizo gani la mechi kuahirishwa tarehe 15? Hawana sababu yoyote ya msingi. Yes.
hawezi akatoa sababu yoyote.
Yes. Kwa sababu wao watajitetea tarehe 8 bwana, sisi unasema Simba wanasema tulifanyiwa fujo, tukaingia kufanya mazoezi, tulikaa pale uwanjani labda masaa mawili, 1 2 3, na TFF wakasema bwana kutokana na hali ya kiusalama tuliahirisha mchezo. Haya, tarehe 15 kuna sababu ipi? Simba watasema yes, hata mimi na wewe hapa tukiulizana hapa, mimi na wewe, sababu gani imesababisha mechi ya tarehe 15 isiwepo?
Tarehe 15 hatuelewi mpaka sasa hivi.
Mimi na wewe hatujui. Sasa na wao wanasimama katika maeneo hayo. Yeah.
Na hapo hapo kwa wekundu wa Msimbazi Simba, tarehe 25 pengine kama walivyosema, itaweza katokea tusione uwanjani. Sasa hivi ni kama mashabiki na viongozi wa Simba ni kama hawako sawa hivi kwa hichi ambacho kinachoendelea hivi sasa. Mwayombo,
Mimi naomba nikwambie, ikitokea Simba ameenda kucheza mechi ya tarehe 25 akafungwa, viongozi wa Simba wataondoka madarakani. Amini ninakwambia.
hiyo kutokana na pressure ya mashabiki hao
Yes, Msimbazi hakutakuwa shwari. Kwa sababu hata hii tukio lenye yani kuna watu, kuna viongozi pale Simba wanataka mechi ichezwe. Kuna viongozi Simba hawataki mechi ichezwe. Sasa ukiona kwenye timu wanakinzana, manake umoja unapungua. Sasa wakaenda kwenye hii mechi wakafungwa. Amini nakwambia kuna viongozi watafukuzwa. Yaani kuna viongozi hawatatakiwa kuonekana Simba tena. Yes, tunaweza tukaona mwanzo wa utawala mpya Msimbazi baada ya hii mechi ya tarehe 25. Pona ya viongozi wa Simba tarehe 25 ni Simba shinde.
wapate matokeo.
Yes, ni Simba washinde. Lakini kama Simba usiposhinda, timu ikapelekwa uwanjani, amini ninakwambia viongozi wa Simba wanang'oka.
Afadhali hapa ni ipi kwa viongozi wa Simba, waende uwanjani au wasiende uwanjani? Afadhali yao hapa ni ipi? Wakae na mashabiki kama upande wa pili Young Africans walivyoamua viongozi kukaa na mashabiki, au afadhali ya viongozi wa Simba uko wapi hapa? Waende au wasiende?
Afadhali ya viongozi wa Simba wafuate mashabiki wanataka nini. Mashabiki wa Simba hawataki wacheze hiyo mechi ya tarehe 25. Asilimia kubwa ya mashabiki wa Simba hawataki kwenda, yani timu yao iende kacheze hiyo mechi ya tarehe 25. Kwa sababu wao wanasema nini?
Hawataki.
Kama tutaenda maana tunaongozwa na Yanga, yani tunakubali Yanga wanachokitaka wao. Umeona? Kwa wanaweza kaenda tarehe 25 wakapigwa. Amini ninakwambia kwa mpira Tanzania, kwanza Yanga watakuwa na nyinyi tuliwapangia mechi sisi. Watawaambia hayo maneno.
Nyinyi kwetu hamwezi kutufanya chochote. Yaani tunawapangia mechi uwanjani, tunawapiga, ubingwa tumechukua kwenu. Amini ninakwambia.
Itakuwa inaumiza sana.
Vibaya mno. Ndio maana nimekwambia, narudia tena, mimi navijua vitu vingi ambavyo vinaendelea kwenye mpira wetu. Sasa pale Simba tarehe 25 viongozi, kuna watu wamegawika, kuna watu wanataka timu iende, kuna watu hawataki timu iende. Hiyo tarehe 25. Sasa ikitokea timu imeenda, Simba itapata uongozi mpya msimu ujao. Amini nakwambia.
Ikitokea timu imeenda.
Hawachomoki. Kuna viongozi pale wanaelewa, wanaliwa vichwa. Kuna viongozi pale wanaenda kuliwa vichwa. Amini nakwambia tarehe 25.
Mwayombo, tunaweza tukasema kuwa Ahoua ni mchezaji wa kawaida mwenye bahati.
Mimi nakupinga. Hapana. Hapana.
Sio mchezaji wa kawaida.
Ni mchezaji wa kiwango cha juu ambaye anaweza akacheza timu yoyote ile.
Wapi, ndani au nje?
Yule unajua Ahoua bado mdogo, ana miaka 22 Inawezekana miaka mitatu minne ijayo akawa timu kubwa zaidi ya Simba, ama akawa Ulaya hata kwenye ligi zile kubwa akacheza. Kwa aina ya football anayocheza Ahoua, anacheza football ile ya darasani. Yaani ile ambayo unaambia bana, mimi yule amekaa pale, mimi wewe upo hapa, mimi nipo hapa. Umeona? Ukiambiwa piga pasi pale atapiga. Akiambiwa kimbia pale, yani anacheza kwa principle. Ndio maana muangalie akiwa na mpira, akimpasia mwenzie anakimbilia eneo gani. Ni mchezaji ambaye anacheza kwa mpira unavyotaka, yani anacheza kwa jinsi mpira unavyotaka. Bado mdogo, ana miaka 22. Kama msimu uliopita alihusika kwenye mabao 22, sasa ameshahusika kwenye mabao 25. Ina maana profile yake ni kubwa kwa watu wanaojua mpira, kwa watu wanaojua mpira ama kwa zile klabu ambazo zinasajili wachezaji kwa kuangalia takwimu zao, au ameshafuzu.
Kashoni.
Ana msimu mmoja tu, ana msimu mmoja tu wa kupata mafanikio. Mimi najua ukisha msimu huu kama ataendelea kuwepo Tanzania, msimu ujao utakuwa wa mwisho, hata baki Tanzania.
Mwayombo, watu wakawa wanasema kuwa ukubwa wa Simba ndio unambeba Ahoua kutokana na maamuzi mengine anafaidika Ahoua. Kwako hili limekaaje kwenye performance kwa ujumla, hata na goal contribution na goal zake kwa ujumla?
Ahoua msimu huu amefunga nafikiri penalti 5. Ana magoli 10 na ngapi? 16.
16.
Yes. Haya, ukisoma utoe penalti, hizo goli 16 amesaidiwa. Maanake sikafunga kwa uwezo wake, kwa sababu yani hizo goli 11 ambazo amefunga yeye bila penalti, kuna free kick hapo, kuna goli zile ambazo anakaa kwenye njia. Mfano nitakukumbusha kuna mechi na Pamba anapiga hat-trick. Lile goli lake la tatu angalau alifunga. Alianzisha shambulizi mwenyewe katikati ya uwanja, akamgusia Mutale. Mutale akadrive kidogo, anaweka mpira kwa Mpanzu. Mwangalie yeye, kulikuwa na mshambuliaji uwanjani, lakini yeye alienda kuchukua nafasi ya mshambuliaji moja kwa moja. Baada ya Mpanzu kuchukua mpira, akawa anajua huyu anakuja kupiga mpira hapa, akaingia ndani ya box. Walinzi wakamwacha, wanamsindikiza kwa macho, akapiga heda mpira nyavuni. Yule ni mchezaji mwenye akili, ila tatizo Tanzania ni moja. Tanzania kitu ambacho kinatutafuna. Watanzania tunaamini mchezaji mzuri ni yule anapiga vyenga, anapiga matobo, akufurahishe sijui hiki na hiki. No, kwenye football kuna wachezaji wengine hawaonekani uwanjani. Leo hii mtu kama Jordan Henderson amewahi kuwa captain Liverpool, alikuwa hajui kupiga chenga, umeona? Lakini alikuwa ni passer master. Yaani anajua, ni mwalimu anajua bwana mimi na mtu. Na ukitaka kujua yeye ni nani uwanjani kwenye mechi kubwa, yeye ni kiongozi, anapiga pasi, anajua kabisa bwana Sadio Mane anapita huku, Mo Salah anapita huku, anapiga pasi kwenye njia. Wapo wachezaji kama hao wengi, umeona, kwenye ulimwengu wa soka. Yaani kuna wachezaji uwanjani humuoni kazi yake. Anaweza kawa hakufungi magoli mengi, lakini kuna kitu cha ziada nacho.
Anakuwa nacho.
Sasa Ahoua kitu ambacho amebarikiwa. Ana assist, anafunga mfano. Au unaniambia mchezaji wa kawaida Simba. Ukizungumzia assist anaongoza yeye Simba na 9. Umeona? Kama sikosei.
Yeah.
Yes. Ukizungumzia magoli anaongoza yeye Simba.
Simba.
Sasa wewe mchezaji wa kawaida? Yaani mimi na wewe tutaanza kuulizana hapa. Yaani mchezaji wa kawaida lakini yeye ndo mpishi mkuu kwenye timu. Of course inatokea anakosea, kuna mechi mchezaji yote anaamka vibaya, anapoteza nafasi za wazi. Hajazaliwa, yani yeye so striker, ni kiungo mshambuliaji. Mimi nafikiri apewe heshima yake tu. Na ndio maana mimi naamini kuna watu wanamsema sana, ila ipo siku watakuja kusema, yani ipo siku wao wenyewe hao wanaomsema, siku ambapo hayupo Simba, ameshapata mafanikio, labda tunamuona Ulaya wapi, watasema bwana yule mchezaji alipita Simba, alikuwa noma sana yule. Simba tumemtengeneza.
Watampa maua yake.
Yes, ila saizi wanamponda. Yeah, ni kitu cha kawaida. Na mimi naamini mashabiki wa Simba of course wanamkubali sana yule dogo. Watu wengi ambao wanamponda sana Ahoua, labda Ahoua ana vita kubwa na wachambuzi. Wachambuzi yani sio waliwaibia labda nani pisi zao, mimi sielewi.
Anavita nao.
Ila wachambuzi wengi au Ahoua ukweli anapigwa misumari.
Hawamjengi au.
Labda sio kuna mtu anamwandalia nafasi yake akachukua nafasi Simba, lakini kocha wa Simba hujawahi kuona hata siku moja akimweka nje Ahoua, kwa sababu anajua ni mchezaji muhimu.
Kwa sababu ukiangalia namba zinambeba huyu mchezaji wa kawaida. Kwa hiyo hata Afrika wale wanaopanga kikosi bora cha michuano hawaoni, kwa sababu CAF Confederation Cup msimu huu Ahoua kwenye kikosi bora yupo. Yes. Amehusika kwenye mabao 5. Katika mechi, katika hatua ile ya makundi kama mechi 4 hivi, kikosi cha wiki yupo huyo mchezaji wa kawaida. Yaani kuna Mtanzania sasa ametulia, yani ametulia sasa sehemu, ashapiga zake chai anakuambia bana mchezaji wa kawaida. Kwa hiyo ina maana hata CAF hawaoni. Yaani wale watu wanaopanga vile vikosi bora mechi 4 au mchezaji kwenye kile kikosi bora yupo.
Cha wiki.
Umeona? Huyo ni mchezaji wa kawaida.
Ndio hapo tunaenda.
Jiulize, yani issue ni ushabiki tu. Kuna vitu yeye hana ambavyo watu wanataka awe navyo, haiwezekani. Kwa sababu hata ukiangalia hao watu wanaomlinganisha naye, watu mfano labda wanamlinganisha na Chama. Umeona? Chama alikuwa ni mzuri sana, pasa master na assist anafanya nini, lakini alikuwa afungi magoli kama Ahoua. Yes. Na mimi kwa hiyo tukianza kujumlisha numbers mpaka ligi inaisha, unaweza kuona Ahoua msimu wake huu wa kwanza tu anakuwa juu ya Chama kwenye numbers na assist. Yes. Chama ni mtu wa kulainisha, atapiga chenga, atafanya nini, atatoa assist, atapiga pasi za kupenyeza. Ahoua yupo hivyo yeye. Yeye anajua kupiga pasi hizo zote, anapiga za kupenyeza ama zile za kudondosha vile anaweza, lakini hajui kupiga chenga, ila anajua kufunga. Ni kitu cha ziada kwenye timu, kwa sababu kama timu inakuwa na kiungo mshambuliaji ambaye ana assist na kufunga, ina faida.
MWAYOMBO, watu wakienda mbali kutokana na ligi yetu wamesalia mchezo mmoja, ila kuna mchezo mwingine wa kiporo, pengine watu wakaanza kutabiri MVP. Kuna baadhi ya watu wakawa wanamweka pale Pacome na Ahoua. Hao wawili kuna mtu mmoja atatoa MVP, na watu wakienda mbali, kuna baadhi ya watu wakawa wanasema Pacome pengine ataweza kuwa ni MVP wa ligi yetu, ila watu wengine wakaenda kinamba kuwa Ahoua ataweza kuwa MVP. Wewe mpaka sasa hivi MVP wako nadhani ushampata, sio nadhani ushampata kutokana na mchezo mmoja umesalia michezo takriban 28, wengine michezo 29. Niambie MVP wako wa msimu huu 2024 2025.
Kwanza MVP bado sijampata.
MVP?
Bado sijampata.
Kwa nini MWAYOMBO?
Kwa sababu kuna watu wawili ambao naamini ano leo hii Simba akachukua ubingwa au atakuwa MVP.
Wakichukua ubingwa.
Yes, Simba akichukua ubingwa au atakuwa MVP. Umeona? Lakini upande mwingine Yanga akichukua ubingwa Pacome atakuwa MVP. Lakini Ahoua atachukua tuzo ya kiungo bora.
Ahoua
Atachukua tuzo ya kiungo bora. Simba akichukua ubingwa, amini nakwambia Ahoua atakuwa MVP, lakini Pacome atachukua tuzo ya kiungo bora.
watapishana, wanapishana.
Yaani hiyo ni lazima msimu huu. Yes, hiyo ni lazima. Amini nakwambia hivyo. Hawa wachezaji wawili ndio wenye uwezo wa, yani ndio watakaochukua hii tuzo ya mchezaji bora msimu huu. Upande wa Simba ni Ahoua, upande wa Yanga ama ligi nzima hakuna mchezaji mwingine yote zaidi ya Pacome na Ahoua ndio wachezaji ambao msimu huu wanastahili kuchukua tuzo. Sababu ukimwangalia Pacome ana mechi 7 man of the match. Umeona? Ahoua ana mechi 5, mchezaji bora wa mechi.
Wamechi.
Yes, lakini Pacome hana tuzo ya mchezaji bora wa mwezi. Au anazo 2.
Anazo mbili.
Kwa ukiangalia hapa wote hakuna yes.
Wanapishana kidogo.
Ukija yani tukisema mimi kwa upande wangu tukisema tuanze kulinganisha, yani kujumlisha kwa kila kitu, bado Ahoua atakuwa juu ya Pacome.
Bado Ahoua
Atakuwa juu ya Pacome. Kwa sababu huyu ameshinda mechi 7, mchezaji bora wa mechi 7. Umeona? Huyu ana 5. Pacome hana tuzo ya mchezaji bora wa mwezi.
hana.
Hana. Au anazo 2. Umeona? Kwenye magoli na assist nafikiri Ahoua huko kote amefanya vizuri, kwa sababu ukisema ujumlishe namba zao au anakaa juu. Yes, lakini wachezaji wote wawili wanastahili kuwa ma MVP msimu huu wa ligi, lakini timu zao zikichukua ubingwa, Yanga ikichukua ubingwa, Pacome mchezaji bora, Ahoua mchezaji bora.
Simba ikichukua ubingwa.
Hiyo hakuna ubishi wowote ule.
Okay, shukrani.
Poa poa.